Jana Januari 3, 2025, siku ya Ijumaa, kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii hasa mtandao wa TikTok, ilikuwa inasambaa video ya kijana mmoja ambaye anatumia jina la gdboy_tz katika mtandao huo, akiwa anasema kuwa anamuuza mtoto kwa yeyote ambaye anataka mtoto basi yeye anamuuza. Baada ya video hiyo kuendelea kuenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime lilitoa taarifa inayosema jeshi la polisi linamtafuta kwa kuendesha msako nchi nzima mtu ambaye anaonekana kushoto mwa taarifa hii. Ukiangalia hii taarifa ya jeshi la polisi, kuna mtu anaonekana ndio huyo kijana ambaye anatumia jina la gdboy_tz. Kwa hiyo jeshi la polisi linasema jeshi la polisi linamtafuta kwa kuendesha msako nchi nzima mtu ambaye anaonekana kushoto mwa video hii ambaye ametangaza na kusambaza picha mjongeo, yani video clip, akitangaza kuwa anamuuza mtoto aliyembeba kwa shilingi 1,600,000. Msako huo utahakikisha anakamatwa ili hatua zingine za kisheria ziweze kufuata. Aidha, jeshi la polisi linalaani kitendo hicho cha kikatili na kilicho kinyume na sheria. Pia linatoa wito kwa wananchi kuendelea kufichua vitendo kama hivyo, kuvilaani na kuvikemea, kwani vinaweza kusababisha madhara kwa watoto, ili hatua zichukuliwe kabla madhara hayajatokea. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania, Januari 3, 2025. Sasa kabla taarifa hii ya jeshi la polisi haijatoka, mhusika ambaye alichapisha video hiyo ya kumuuza huyo mtoto ambaye alisema anamuuza kwa hiyo fedha shilingi 1,600,000 kupitia mtandao wa TikTok alipata maoni mengi ya watu ambayo yeye binafsi anakiri kuwa ni maoni ambayo yalimfanya ahisi kuwa alichokifanya sio sahihi. Na baada ya kutolewa kwa maoni hayo, mhusika alirekodi tena video nyingine na kujielezea kuwa hakufanya kwa makusudi jambo hilo, kwani alikuwa amemfanyia hivyo ni mjomba wake tu, hivyo watu wasifikiri vibaya sana, na yeye nia yake ilikuwa ni kurekodi content tu. Sasa kwa bahati mbaya, pamoja na kwamba yeye anakiri alikuwa anarekodi content tu, aliyerekodiwa ni mtoto mdogo sana. Akiangalia umri wake inawezekana hata miaka 2 hajafika.
Nimekuja mbele yenu, naombeni mnisikilize kwa makini. Kuna video hii hapa. Hii video nimeitoa jana. Nilikuwa na mtoto huyu ambaye ni mjomba wangu, mtoto wa dada yangu. Naona kwenye hii video wengi mmecomment sana, mara oh kaka hujawahi kwenda leba, kaka wewe aweza kuwa ni muuaji, kaka wewe aweza kuwa ni nini. Naombeni niwaambie kitu, mimi huyu mtoto ni damu yangu. Nilichokuwa nakifanya jana ilikuwa ni content. Kuna watu mmeongea mara oh na mpango wa kumuua na nini, huyu ni mtoto wangu. Kwa hiyo nawaombeni mnaonihisi vibaya, mimi siko huko. Mimi siko huko wala sina nia hiyo na wala siwezi. Naombeni jamani, comment zipungue. Comment zimekuwa ni nyingi sana kwamba na sawa nilichokiongea ni kama nimekosea sehemu fulani, na naomba mnisamehe kwa wale ambao nitakuwa nimewakwaza, maana kuna baadhi ya watu hawana watoto, na sasa hivi nchi yetu kama tunavyojua watoto wanapotea sana, watoto wanatekwa sana. Ila kwa mimi nilichokuwa nakifanya sio kwamba ni kitu ambacho nilichonacho mimi, yule ni mjomba wangu, nilikuwa nafanya vile kama content. Naombeni jamani wa Tanzania mnielewe, msije mkanifikiria tofauti, maana hii nchi ni ndogo jamani. Mkisema sasa mwanze kuongea hivyo mambo yanazidi kukua. Naombeni jamani mnielewe, mimi sina tabia hiyo wala sijui kitu chochote kuhusiana na hiyo. Nadhani tumeelewana jamani wa Tanzania. Comment ziwe ndogo, mimi sio muuaji, mimi sio yule, ni mtoto, ni mtoto wa dada yangu, ni mjomba wangu mimi, na pale nilikuwa nafanya kama comment. Naombeni na kama content mpaka nachapia mpaka kama content. Naombeni jamani wa Tanzania mnielewe, mimi siko hivyo, siko.
Baada ya hayo jeshi la polisi kutoa taarifa hiyo leo Januari 4, Jumamosi 2025 asubuhi na mapema, mhusika ambaye ni huyo anatumia akaunti jina la gdboy_tz amechapisha video tena katika mtandao wa TikTok na kuomba radhi, huku akisema kuwa baada ya taarifa hiyo ya jeshi la polisi, yeye binafsi ameamua kwenda kujisalimisha kwa jeshi la polisi ili kuweza kujua ni hatua gani hasa atamchukulia, lakini amesisitiza na kuomba msamaha. Kifupi, mwanetu ameuanza mwaka vibaya na ameyatimba.
Habari za asubuhi wa Tanzania. Namshukuru Mungu kwa kuniamsha salama. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuwepo duniani mpaka sasa hivi. Jana ndo nilipata taarifa za kwamba natafutwa.
Natafutwa na serikali. Baadhi ya vyombo vya habari niliona taarifa hiyo kuwa natafutwa, na mimi binafsi nimeamua kwenda kujisalimisha mwenyewe kituoni. Sasa hivi ni asubuhi. Sasa hivi ni asubuhi saa 1:12. Naenda mwenyewe kituoni. Naenda mwenyewe kituoni kwa sababu kutafutwa na serikali sio kitu cha mchezo. Sio kitu cha mchezo, na nawaomba kwa wale ambao nimewakosea kwa ile klipu ambayo nimeitoa, naomba wanisamee. Kwa wale ambao nimewakosea kwa ile klipu niliyotoa, naomba wanisamee. Maana mimi ile klipu sikuitengeneza kuonesha uhalisia wa maisha yangu. Hapana, ile ilikuwa ni klipu nilikuwa natengeneza na sikutegemea kama itakuwa hivi. Nilitengeneza kwa minajili ya kufurahisha watu, kuchekesha, lakini huwezi ukapingana na serikali yenyewe imefikiria tofauti na mimi nilidhani itakuwa tofauti. Kwa sasa hivi asubuhi najipeleka mwenyewe kituoni, naenda kituo cha Sengerema, maana mimi ni mkazi wa Sengerema hapa mjini. Kwa hiyo najipeleka kituoni sasa hivi Sengerema, na nawaomba wale ambao niliwakosea kutokana na ile clip, naombeni mnisamee. Mimi ile clip haikuwa ndio uhalisia wa maisha yangu, wala haikuwa ndio, yani haikuwa ukweli kwa kile ambacho nilikisema. Mimi nilitengeneza vile ili ni post, nichekeshe na pengine nikuze akaunti yangu, vitu kama hivyo. Haikuwa clip ya kwamba ninauza kweli. Na chingine, yule mtoto ni wa dada yangu. Yaani yule mtoto ni wa dada yangu, kitu ambacho sidhani kama kinawezekana, lakini mbele ya serikali wametafsiri tofauti. Sina namna ya kukataa, na taarifa za kutafutwa nimezipata tangu jana kwamba natafutwa sana, vyombo vya habari vimetangaza, nimeona. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo, mimi hapa naenda mwenyewe kituoni najipeleka, ila naomba radhi wale ambao nitakuwa nimewakosea kutokana na ile clip. Mimi sikufanya vile kwa kuonesha maisha yangu halisi. Hapana, kile ilikuwa ni clip natengeneza.